Ndugu yangu Kibona, nimepata taarifa kwamba unataka kuresign, unataka kutoa hisa katika hili kampuni. Ndugu yangu, hili kampuni tumetoka nalo mbali sana, na ukizingatia mpaka hapa tulipofikia ni pazuri sana, hata kama bado hatujaanza kupata faida vizuri, lakini ni step nzuri sana ukilinganisha awali tulivyokuwa tukitengeneza pesa tuliokuwa tukitengeneza na mazingira tuliyoandaa hili kampuni. Mr. Kibona, endapo utaondoa hisa zako katika hili kampuni na kuweza kuresign, tutapitia katika hali mbaya sana, tutakuwa katika hali mbaya sana kwa kweli. Tutashindwa kufikia malengo ambayo tuliyapanga katika kampuni letu. Unajua wewe umeshikilia kiasi kikubwa katika hili kampuni, nikitoka mimi wewe ndio unafuatia, una hisa nyingi. Sasa Mr. Kibona, ukisema ujiuzulu na utoe hisa zako, ni kwa kweli hili kampuni litakufa kwa sababu hisa zako ni nyingi sana. Mimi nilikuwa na kushawishi ni bora ungefikiria zaidi kwa ajili ya maslahi mapana ya hili kampuni ili tuweze kufanikisha malengo ambayo tumejipangia. Nimekuelewa sana Mr. Otto. Kwa kweli nitajitahidi nitafute muda zaidi wa kufikiria juu ya hili jambo, kwa sababu pia kufikiria kuondoa hisa nadhani lilikuwa ni wazo la kukurupuka. Nitafikiria zaidi, nitafanya namna gani. Kwa kweli Mr. Kibona, unahitaji kufikiria zaidi kwa sababu ukisema utoe hisa katika hili kampuni kwa kweli tunakuwa tumekwisha, na unajua tena wapinzani wetu kwa kweli watafurahia sana hichi kitendo, watafurahia sana na tutawapa nafasi ya ushindi kiurahisi sana kwa kweli. Ningeomba tuendelee tushirikiane kwa pamoja ili kampuni liweze kusonga mbele zaidi, kwa sababu ukisema utoe hisa kwa kweli tutakuwa tumeanguka sana, na kwa sasa tupo nafasi nzuri sana katika ushindani katika haya makampuni yaliyopo hapa nchini.
Wewe Peter, embu sikia, mimi naondoka, natoka mara moja, sawa? Akija baba yako mwambie mimi nimetoka mara moja, nimeenda kusuka.
Ndiyo mama, nimekuelewa, nitamwambia hivyo hivyo.
Lakini mpaka akuulize, usije ukaanza kujieleza eleza tu mwenyewe. Kwa kweli mimi siwezi kukubali eti niwe mama wa nyumbani nisiingize kipato chochote, na kwa mfano huyu mwanaume akija kufa itakuwaje?
Nitakupa dawa, hii dawa baadhi utachukua utaenda kuweka kwenye chakula na mmeo. Kabla hujaweka utaanza, utaenda usiku baharini, utaitosa kwenye maji na inayobaki kidogo utachanganya na mchanga, kisha utaenda utamwekea mmeo kwenye chakula chake. Hakikisha hicho chakula anakula yeye mwenyewe.
Nashukuru sana mganga.
Nenda na usigeuke nyuma kabisa. Hakikisha unapitia baharini kabla hujafika nyumbani, unafanya kwanza masharti hayo.
Mbona huku kunatisha? Yaani kweli na giza hili Mr. Otto atakuwa hajarudi nyumbani? Wewe, ina maana baba yako bado hajafika?
Alifika, lakini alikuwa kama vile ni mtu aliyesahau kitu fulani, kwa hiyo akarudi.
Hajaniulizia kabisa.
Alikuwa na haraka sana, kwanza aliishia tu hapo mlangoni, hata mimi hakunisemesha, akarudi ofisini.
Jana chakula hakikuwa kitamu, yaani ulizidisha sana chumvi, na hii inaonyesha ni jinsi gani hujui kupika Peter. Kweli Peter, unampikia hivyo baba yako na kila mwisho wa mwezi anakulipa, unampikia chakula chenye chumvi nyingi. Alafu angalia kwenye friji tupu, halina kitu chochote, na umekaa tu kimya. Umeshindwa kuniambia nikupe hela ukanunue vitu.
Hapana mama, unajua Ni bahati mbaya tu, mimi naomba unisamehe kwa sababu mimi bado mgeni kwenye hii nyumba, vitu vingi bado sivijui vizuri. Kwa hiyo naomba uzidi kunipa muda. Hapa ndio sehemu pekee ambayo mimi naitegemea ili niweze kupata mshahara, niweze kuendesha maisha yangu. Bila hii kazi, nyumbani ni maisha magumu sana, na mimi ndio wananitegemea, nimekuja kutafuta hela huku. Kwa hiyo naomba tu univumilie.
Wewe, naona huipendi kazi yako. Aya, nenda. Leo niachie nitapika mimi mwenyewe.
Du, kweli, yani mbona madam mkali sana kulikoni, au wamegombana nini? Maana huu ukali, hii hali sio ya kawaida. Yaani amekuwa mkali kama pilipili, tena ni zaidi ya pilipili. Yaani ananifokea, ila hizi kazi basi bwana, ni kwa sababu tu sisi tuna kipato cha chini, lakini kazi kama hizi sio za kufanya sisi wanaume.
Yaani leo nampa limbwata profesa ambalo hatokaa nisahau. Nampa limbwata ambalo litamfanya anipe mali zake zote.
Kazi zimekuwa ngumu sana, yaani mpaka saa hizi ndio narudi. Muda huu yaani nakosa hata muda wa kuongea na mke wangu, yaani kwa sababu kazi ni nyingi sana. Mke wangu, nimechoka sana. Unajua kazini kuna kazi nyingi sana, kuna majukumu mengi sana kwa kweli. Tunatoka tumechoka, afu ukilinganisha na hatujaongeza mfanyakazi mwingine yeyote yule, lakini majukumu yameongezeka ni maradufu.
Mume wangu, nimekuandalia chakula kizuri sana siku ya leo. Karibu ule basi.
Mke wangu, nimechoka sana kwa kweli. Nimekuja humu jikoni ili tu nipate nafasi ya kukuona wewe, lakini sidhani kama nitaweza kula chakula kwa kweli, siwezi kula chakula. Alafu pia kule ofisini leo hii tumekula, kwa hiyo siwezi nikala chakula kwa kweli, sina njaa kabisa.
Jamani, mume wangu, ule basi kidogo. Nimetumia muda mwingi sana kukipika ili nikufurahishe. Yaani usipokula nitajisikia vibaya sana.
Hapana, kwa kweli nitajitahidi nile siku nyingine, lakini sio siku ya leo. Afu naomba niende nikapumzike.